Polisi wanamtafuta mumewe mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za mita 10,000 Agnes Tirop anayesemekana kutoweka kabla ya mwili wa mwanariadha huyo kupatikana ukiwa na majeraha nyumbani kwake katika mji wa Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Steve Keter na mengi zaidi.
Habari za kifo cha Agnes Tirop zilienea kwa kasi huku watu wengi wakiwemo wanariadha wenzake wakifika katika eneo la tukio. Kamanda wa polisi wa eneo la Keiyo Kaskazini Tom Makori alithibitisha mauko ya Agnes.
Jana masaa ya tuseme ni usiku kitu saa 2 ikielekea saa 3, ripoti ilikuja kwa station Iten Police Station ikiletwa na babake yule ambayo tunasema saa hii ni marehemu Agnes Tirop.
Aidha, polisi wanaripoti kuchukua hatua za haraka kufuatia simu tatanishi ambayo mwanamume huyo aliwapigia wazazi wake na kuomba msamaha akidai kuwa amekosea.
Lakini iko maneno ambayo ilitoka kwa jamii ya bwana yake Tirop ambao walisema ya kwamba bwana alikuwa amepigia wasasi akilia, akiwaelezea kwamba Mungu amsamehe, iko kitu ambayo amefanya.
Waliokuwa na ukaribu naye wanasema kuwa Tirop alionekana kuwa na hamu ya kueleza jambo fulani kabla ya kifo chake.
And even on Monday at 4, I talked to her through the phone and we were to meet at town, so it has happened. It's unfortunately.
So maybe the last one, maybe what?
Kaniambia hizi shida nimekuwa nazo ni nyingi na sitakuelezea sasa, ambapo naweza kukuambia kuja baada ya mwezi kesho ambayo haijafika hata.
Polisi wamesema huenda mwanariadha huyo aliuawa usiku wa kuamkia jana na sasa wanamsaka mume wake ambaye hajulikani aliko hadi kufikia sasa.
Bila shaka ni ya kwamba ako na ujumbe kamili. Kama si yeye basi ako na ujumbe kifo ilito.
Agnes Tirop aliiwakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki iliyofanyika jijini Tokyo, Japan kati ya mwezi Julai na Agosti mwaka huu na alimaliza wa nne katika mbio za mita 5,000. Aliwahi kuishindia Kenya nishani ya shaba katika mbio za mita 10,000 katika mashindano ya ubingwa wa dunia miaka 2017 na 2019. Angesherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 23 mwezi huu. Steve Keter, NTV, kaunti ya Elgeyo Marakwet.